Hello, dear friends. Welcome and thank you for those who are still giving me the support by subscribing. My dear friends, vile mnajua na vile mnaelewa kabisa, hapa Kenya mambo huwa yanaanza kama rumors. Hakuna jambo limewahi tendeka straightforward tukaweza kuona kuwa yes, hili jambo limetendeka na ikakuja tu vile iko straightforward. Most of the time huwa mambo inaanza from rumors. Unasikia kuna kitu inaendelea hivi hivi hivi, but at the end of the day tunapata kuwa hizo rumors zimekuwa ukweli. Na sasa wapendwa, the rumors zenye zinaendelea kutembea kwa mtandao zinafanya tukue na hofu sana, zinafanya tuweze kuogopa what is not happening. Sijui kama wewe umesisikia, sijui kama wewe umecome across these rumors zenye zinatembea hapa na pale kwa mtandao. Kwanza kabisa niliweza kuja nikawaambia about Oburu Odinga. Hapa na pale news zimetembea, tukaweza kupata the information from Aoko kuwa Oburu Odinga hayuko sawa. Oburu Odinga amepelekwa, has been flown outside the country according to Aoko. But later on Winnie akakuja akatuambia kuwa Oburu ako sawa, it was a trip to rest, apumzike kidogo, atembee. Anyway, my dear friends, I know nyinyi nyote mnajua vizuri na mnaelewa vizuri vile ambavyo mambo inatendeka hapa Kenya. Tukikumbuka vizuri about Raila Odinga, that's how things started. Kama mchezo mchezo tu, mchezo mchezo tu, tukaambiwa oh, this like it, like this, like that. Familia ikakuja ikatuconvince, ikatuambia everything is okay, tusisikie hizo rumors. But finally tukakuja kuambiwa kuwa we have lost Raila in India. Na hizo ndizo rumors zimeanza kwa Oburu Odinga. Another rumors around, sijui kama umeisikia, sijui kama wewe umecome across these rumors. Kuna huyu jamaa anaitwa Jeff Koinange. I'm very sure mnamjua vizuri sana Jeff Koinange. Jeff Koinange huyu ni mtu famous sana na ni mtangazaji na aliweza kuwa pale Citizen until the last minute, JK Live. I'm sure mlikuwa mnamjua vizuri, mlikuwa mnamtambua vizuri sana akiwa pale Citizen. But some few months back, Jeff Koinange akaweza kudisappear from Citizen. Hivyo tu, kimchezo mchezo tu, Jeff Koinange akapotea Citizen na hatukuweza kuambiwa ni nini ilihappen, ako wapi, alienda wapi, mbona akaacha show. Hayo yote hatukuweza kuambiwa. Kwa wale ambao mlikuwa kwa mtandao, rumors ikatembea, mambo ikatembea, mnajua tu vile mambo inatembea huku Kenya. Wengine wakasema oh, Jeff Koinange alifutwa kazi, sijui Jeff Koinange alikuja akiwa mlevi, akaingia show akiwa mlevi, akafutwa kazi. Kwa wale mlikuwa kwa mtandao na mkafuatilia vizuri, mambo iliongelewa mingi sana. Wengine wakasema ameresign kazi. It's only Jeff Koinange aliamua na akaresign. But even Citizen itself TV haikuweza kutuelezea, haikuweza kuambia watu ni nini imehappen. Ni tu watu walishtukia tu, wengine hata hatukuamua, hatuku realize that Jeff Koinange hayuko. Maana hiyo JK Live ilikaa Citizen for a while. Wanasikia tu it's time for JK Live, lakini ukiangalia Jeff Koinange hayuko. Watu wakajiuliza sana, mtandao mambo ilikuwa where is Jeff Koinange? Na mbona amedisappear from Citizen all of a sudden? Kwani amedisappear ameenda wapi? Amepotea ameenda wapi? All of a sudden tu. Anyway, watu wakaongea, Rumors zikatembea, mambo mengi ikaongelewa kama hayo nimewaambia. Wengine wakasema ni kufutwa, amefutwa kazi. Wengine wakasema ni kuresign, ameresign. Wengine ni contract imeisha. Wengine mambo ni mengi. Kwa wale ambao mliyasikia, mtaniunga mkono, mliweza kuyasikia. But siku zikaenda, siku after siku, day after day, mambo ikatulia. Jeff Koinange watu wakaacha kumtafuta, watu wakaacha kuulizia. After some time, watu wakaanza kusema kuwa Jeff Koinange ni mgonjwa. Na haya mambo ikatembea. Mambo ikatembea kwa mtandao until right now. Mambo inaendelea kutembea kuwa Jeff Koinange, wengine wanasema yuko hospitali anang'ang'ania maisha yake. Meaning he is in a critical condition. Hiyo ndio mambo ilitembea after watu wamemtafuta for a while, wakiuliza Jeff Koinange mbona adisappear kutoka Citizen JK Live na apotee hivyo haonekani, not even in camera, hatujaona ameenda wapi, nini inaendelea. Ndio after a very short period of time watu wakaanza kusema kuwa Jeff Koinange is not feeling okay, ni mgonjwa na anang'ang'ania maisha yake hospitali. Hiyo imeongelewa till now, vile tunaongea hivi mambo sahi sasa, even the rumors is complicating everything. The rumors is complicating everything. Maana wengine wanasema Jeff Koinange ako hospitali anang'ang'ania maisha yake. Wengine wanasema Lee Funeral Home news loading. No, so I'm like, what's not happening in our country? Ni nini inaendelea? Na Lee Funeral Home imetokea wapi? Is it that Jeff Koinange ametuacha? Is it that Oburu Odinga ametuacha? What's not happening? Na unajua shida ya hapa kwetu Kenya ni kuwa hata rumors zitembea aje, hata muongee vile mtaongea, hakuna mtu atakuja kuambia chenye kinaendelea ni hiki. Hiyo tu ndio inashtua. Maana mkikumbuka even the time of Raila, watu waliongea, wengine hadi wakamuua tayari Raila, lakini nobody came out and explained what is happening. So my dear friends, sijui wewe umepata habari gani, labda uniambie, niandikie hapo comment section, uniambie wewe haya yamekupataje, umeyasikiaje, ni nini kinaendelea, what's not happening. Maana mimi nimepita pita nikaona kuwa mambo ni mengi, mambo ni mengi sana sana kwa mtandao. Maana naona tu kila mahali watu wengine washaanza kuomboleza. So I'm like, is it that Jeff Koinange ametuacha? Is it that amekufa? Ni habari tu hatujapewa? So I don't know. Hayo ni maneno ya watu. Those are the rumors moving up and down about Oburu Odinga and Jeff Koinange. Anyway, if they are not feeling okay, let's just pray for them and we wish them a quick recovery. Anyway, my dear friends, if you have not subscribed in this channel, angalia tu hapo chini. Kama hujafinya hiyo jina subscribe, finya tu hapo subscribe. That's the only support you can give me.